Leo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, wenye vigezo na sifa zote, usiache kujiandikisha.
Tume ya Uchaguzi ina jukumu kubwa kusimamia.
Wao waweze kwenda tarehe zikifika wakapate kadi zao. Kwa wale ambao wanaendelea kumiliki kadi za mwaka 15 na ni nzima kabisa, wao waendelee kuzihifadhi, watazitumia hizo hizo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na lakini zoezi hili pia linahusisha kuwaondoa kwenye orodha ya wapiga kura wale wote waliopoteza sifa.
Inaweza
Kwa mfano, wale ambao wamefariki, hatutamani kuendelea kuona kwamba wanaonekana kwenye orodha ya wapiga kura kama wameshafariki.
Na kufungwa saa 12 jioni kwa muda wa siku 7, yani tarehe 31 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8. Hili zoezi litahusika na mambo yafuatayo. Kwanza ni kuandikisha wapiga kura wapya, kwa maana watu waliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. Pia wale ambao watatimiza miaka 18 ifikapo mwezi Oktoba mwaka 2020, hao wataandikishwa kama wapiga kura wapya. Lakini pia kuna wale ambao kwa bahati mbaya hawakujiandikisha kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, basi nao pia watatumia fursa hii kwenda kujiandikisha ili washiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Pia zoezi hili, wale ambao kadi zao za kupiga kura zimeharibika, zimevunjika au labda zimepotea au zimekosewa majina wakati wa kujiandikisha Manyara, hususan eneo lako nao litahusika. Tafadhali usikose kutumia fursa hiyo. Tarehe 31 waandikishaji watakuwa kwenye vituo ulivyotumia mwaka 2015 kwenye uchaguzi uliopita. Zoezi hili ni mahususi kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 wa kumchagua diwani wa eneo lako, mbunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kumbuka zoezi hili ni muhimu, pia unapaswa kushiriki kikamilifu ili uweze kuwepo katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Ndio, hii ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Alafu ndugu zangu hapo tayari nimeshaona watatu kadi zao zimekatika, hivyo mjitahidi kufika tarehe 31 kwenye vituo hivyo ili muweze kupatia kadi nyingine. Kumbuka unaenda kwenye kituo kile ambacho ulijiandikisha mwaka 2015 na hiyo kadi yako iliyoharibika, nenda nayo, utapewa kadi nyingine bure mpya kabisa.
Lakini tukumbuke pia, inawezekana wewe umejiandikisha nje ya eneo hili wakati wa mwaka 2015, bahati mbaya kadi yako imepotea. Sasa hivi unaishi hapa, unataka uje upige kura ukiwa hapa. Huna sababu ya kwenda kule ulikojiandikishia mwanzo. Nenda kwenye kituo cha jirani hapa ulipo, mwambie mimi nimejiandikisha labda Dar es Salaam au nimejiandikisha Kigoma au nimejiandikisha labda Mwanza, sasa hivi niko hapa, nataka nipige kura hapa, lakini bahati mbaya kitambulisho changu nilichojiandikishia kule Mwanza kimepotea. Utamtajia majina yako uliyojiandikishia kule wakati wa zoezi la mwaka 2015. Yeye atakutafuta, jina lako litapatikana, atakuandikisha, atakupa kadi nyingine ukiwa hapa. Kwa hiyo kama ulijiandikishia nje ya hapa na kadi imepotea, usisite, nenda kwenye kituo cha jirani cha hapa ili aweze kupata kadi nyingine hapa ulipo. Kuna sababu ya kwenda kule ulikojiandikishia mwanzo. Naomba wananchi mzingatie hilo. Akiwa waende kwenye kituo ili waweze kupatiwa kadi nyingine mpya. Kuna wale ambao wamehama kwenye maeneo, labda umehama kwenye kata, umehama kwenye jimbo, umehama kwenye mkoa. Sasa hivi unataka upige kura ukiwa hapa, basi tarehe 31 kituo kikifunguliwa, nenda ukajiandikishe ili uweze kuhamisha kumbukumbu zako kutoka kule uliko ajiandikisha mwanzo ili zisomeke hapa utakapopiga kura mwaka 2020. Tafadhali tumia fursa hii. Kumbuka kuwa wale ambao wamepoteza kadi zao au kadi zao zimeharibika, hutatakiwa kwenda kwenye kituo na barua ya mwenyekiti wa serikali au loss report ya polisi. Nenda kama ulivyo, mwambie mimi kadi yangu imepotea. Hutauliza loss report, hutauliza barua ya polisi ya nani, ya mjumbe ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hili zoezi ni bure, mnapaswa kulizingatia. Nafasi ndio hii.
Asogee hapa karibu aulize swali ili tuweze kumfafanulia. Tunataka tukiondoka hapa, wananchi wote wa eneo hili muwe na uelewa wa kutosha kuhusiana na zoezi hili ambalo litaanza tarehe 31 mwezi wa 7 huu tulionao na kuisha tarehe 6 mwezi wa 8. Hii ni kwa ajili ya mkoa huu wa Manyara. Kwa hiyo ukipoteza nafasi hiyo, maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2020 unaweza ukaukosa, kwa sababu hutashiriki, utakuwa huna kadi ya mpiga kura. Na ili uweze kumchagua mbunge, diwani na rais wa Jamhuri ya Muungano, lazima uwe na kadi ya kupiga kura. Tunakaribisha kama mtu mwenye swali au kama mtu ana maoni ili tuweze kuyachukua. Ndio
Ni kweli, nadhani mimi kadi yangu nilipoteza.
Jitambulishe jina lako, jitambulishe jina lako.
Jina langu naitwa Ernest Joseph.
Sogeza kidogo maiki.
Naitwa Ernest Joseph.
Sawa.
Maiki yako sogea, sogea.
huyu kadi yake imepotea, anasema tunamsaidia ni kwamba tarehe 31 mwezi huu zoezi hilo linaanza katika mkoa wa Manyara. Tukisema mkoa wa Manyara, maana yake ni pamoja na eneo hili.
Ile eneo linaitwaje?
Kutakuwa na kituo cha uandikishaji katika maeneo yenu haya jirani.
Hiki kijiji kinaitwaje? Kijiji kinaitwaje jina lake?
Kwa hiyo nenda kwenye kituo, mwambie kadi yangu imepotea, atakupa kadi nyingine.
Kijiji jina lake Ala. Ala. Ala.
La msingi, kumbuka majina yako uliojiandikishia mwaka 2015. Ukimtajia majina yako yale matatu uliojiandikisha kipindi kile, sisi mashine zetu zina uwezo wa kutambua. Ukitaja tu jina langu mimi fulani bin fulani, mashine itakuja na picha yako itakuja, utapewa kadi nyingine mpya na kwenda kuihifadhi mahala kwa ajili kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini kama umesahau jina, hata ukumbuka namba yako
Tuwajulishe na wenzetu ili waweze kufanya kwa kadri ambavyo tume inatamani zoezi hili liende kwa ufanisi zaidi. Na ambaye tuko pamoja na tumeelewana, si ndio? Uzuri hata maswali tumejibu hapo. Kwa hiyo naamini katika eneo hili zoezi litakwenda vizuri, tuwaambie na wenzetu ili tuboreshe daftari letu tayari kabisa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tuzingatie kwamba hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, haihusiani na kutoa vitambulisho vya NIDA vile vya uraia. Hiyo ni mamlaka nyingine. Sisi tunatoa kadi za mpiga kura. Kwa hiyo wale ambao wanauliza kwamba sasa mara kuna taarifa zilichukuliwa, tulipata namba tu, vitambulisho hatujapata, ile ni mamlaka nyingine. Muda ukifika watawaletea hivyo vitambulisho vya uraia. Sisi kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunatoa kadi za mpiga kura kwa ajili ya kutumia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na sio uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu mwezi wa 10.
ya simu itakuja pale, basi jina lako litatokea na picha yako itatokea, utapewa kadi nyingine. Tafadhali msikose kutumia nafasi hiyo.
Naam, asante sana. Tunaamini basi kama hakuna swali jingine tunaendelea na maeneo mengine. Basi tuwashukuru sana wakazi wa maeneo haya. Basi taarifa hizi mwafikishie na wengine ya kwamba ni tarehe 31 mwezi wa 7 hadi tarehe 6 mwezi wa 8 tume itaendesha zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo yule aliyepoteza kadi yake, yule aliyehama kata ama wilaya, yule ambaye kadi yake imeharibika au imekatika kama wale ndugu zangu, basi wafike katika vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Ewe baba, ewe.